Matokeo haya wanaharibika kisaikolojia, makuzi yake yanakuwa sio yale kama hakupata mtu mzuri wa kumpa ushauri. Kwa hiyo matokeo haya si mazuri. Tukaeni tuangalie wapi tumekosea, wapi hakuko sawa, tuseme, turekebishe ili matatizo haya yaondoke. Ndugu zangu, kuhusu swala la kuboresha huduma za afya, hususan afya ya uzazi, kama mnavyofahamu, na nimefurahi nimeingia hapa, nimeona ile picha kule. Ile picha kule nilipoingia nilijua ni muuguzi anamhudumia mgonjwa. Nilipotizama vizuri kwa lile koti jeupe, nilipotizama vizuri kumbe ni mimi. Na ile ilikuwa ni Mwananyamala juzi tu. Nimeingia wodi ya wanaosubiri kujifungua, nikamkuta mwanangu huyo anavyochachatika kujitayarisha kuleta mwanadamu ulimwenguni. Nilichofanya ni kwenda kumsaidia kumchua kiuno na kumpa maneno mazuri. Kwa wale wazazi wenzangu, nadhani mnajua wakati ule maumivu yanavyokuwa. Kwa hiyo unahitaji mtu akuja kukubembeleza, kukupa maneno mazuri na kukuombea dua. Na ndicho nilichofanya kwa mwanangu yule. Na ni matumaini yangu kwamba alijifungua salama. Kwa hiyo katika huduma hizo, serikali imejitahidi sana kuongeza miundombinu ya kutolea huduma za afya, hususan hospitali, vituo vya afya na zahanati. Hii imeenda sambamba na kuongeza idadi ya watumishi, ingawa nataka nikiri mbele yenu bado tuna pengo kubwa la watumishi, pamoja na upatikanaji wa dawa na vifaa tiba na vitendanishi. Hatua hizi zimesogeza na kuboresha huduma za afya kwa wananchi, ambapo hivi sasa 80% ya watoto wanazaliwa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Vile vile nchi yetu ni miongoni mwa nchi zinazoongoza barani Afrika kwa kutoa chanjo kwa watoto, ambapo tumefikia 98%. Hii imesaidia sana. Huko nyuma tulikuwa tunalia sana na vifo vya watoto na vifo vya kina mama wakati wa kujifungua. Lakini hatua tulizochukua, 80% ya watoto sasa wanazaliwa kwenye vituo vya afya. Ina maana wanazaliwa wakiwa kwenye mikono salama. Lakini 98% wanapata chanjo zile za awali na kuwawezesha watoto chini ya miaka 5 kuendelea kukua vizuri kama inavyotarajiwa. Hii imepunguza sana vifo vya watoto. Kwa mfano, vifo vya watoto wachanga wenye umri chini ya siku 28 vimepungua hadi kufikia 7 kwa kila vizazi hai 1000. Zamani tulikuwa tunahesabu kwa mamia, 200, 150, sasa tuko 7 kwa kila vizazi hai 1000. Lakini wenye chini ya miaka 5 kwa sasa idadi ya vifo ni 50 kwa kila vizazi hai 100,000. Na 1000 kwa kila vizazi hai 1000. Na vifo vya mama wajawazito imeshuka ingawa bado ni kubwa. Nakumbuka kuna mkutano nilitoa idadi watu wakashtuka, ilikuwa kwenye 500 na, lakini katika juhudi zilizochukuliwa imeshuka kidogo na kufikia 321 kwa kila wajawazito 100,000. Kwa hatua tunazoendelea kuchukua, tunatarajia zitashusha zaidi vifo vya kina mama wakati wa kujifungua. Pamoja na mafanikio hayo, idadi ya vifo vinavyotokea kama ilivyosema kwa wanawake bado ni kubwa, hivyo hatuna budi kuongeza nguvu katika eneo hilo. Sambamba na changamoto hiyo, hivi punde tulisikia kuhusu matatizo ya kuendelea kutozwa kwa gharama za huduma ya afya ya mama na mtoto, chanjo, vifaa vya kujifungulia na kulazwa kwa ajili ya kujifungua, pamoja na tatizo la gharama za wagonjwa waliofariki.
Sasa kwa upande wa shughuli za huduma za mama na watoto, waziri yuko hapa, anajua sheria inavyoelekeza, pia ni waziri mama. Maeneo yote yenye matatizo mawaziri ni mamama. TAMISEMI waziri ni mama, elimu waziri ni mama, afya waziri ni mama. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba wamama hawa watakwenda kuchapa kazi na changamoto zilizoko huko zitakwenda kupungua. Hili la kudaiwa wakati mgonjwa amefariki, naomba waziri wekeni mpango mzuri ambapo kama mgonjwa amefariki kweli, hata kidini tunaambiwa mtu asiende kuzikwa mpaka deni liwe limelipwa, lakini si deni la serikali. Naomba muweke mpango mzuri. Na hapa nataka wananchi wanielewe, sio kwamba deni lisilipwe, kuwekwe mpango mzuri wa kulipa deni bila kuzuia maiti. Na moja kati ya mpango mzuri ni kutoa gharama za matibabu wakati matibabu yanaendelea, bila kusubiri siku ya mwisho mgonjwa amefariki ndio unamwambia milioni 3. Uko na maiti ya kutoa kwenda kufanya msiba, kusafirisha, na bado unamdai milioni 3 na maiti hatoki kama hukulipa. Hiyo siyo sawa. Naomba wekeni mpango mzuri wa kulishughulikia hili. Lakini tatizo jingine linalotusibu wanawake kama alivyosema aliyosoma risala ni upatikanaji wa maji safi na salama. Lakini naomba niwape taarifa kwamba kuanzia uhuru mpaka tumeingia awamu ya 5 mwaka 2015, tunamaliza awamu ya 5, tuliweza kupeleka maji kwa Watanzania kwa 74%. Na kwa maana hiyo bado tunakabiliwa na 26% ya kuendelea kupeleka maji. Lakini kama mnavyosikia katika bunge, kilio kikubwa, maswali mengi ni kwa waziri wa maji. Mary Mahundi, naibu waziri wangu, anajibu mpaka huwa namwangalia ninacheka na kimo chake na maswali yanayotwika. Lakini kakitoka hapo ni mbio kwenda kwenye maeneo ya maji. Yeye upande wake, waziri wake upande wake. Niwahakikishie ndugu zangu, tutakapofika 2025 tutakuwa tumekamilisha yale tuliyoagizwa na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, kwamba tuweze kupeleka maji mijini katika majiji na miji kwa 95% na katika vijiji 85%. Tukifika 2025 tutakuwa tumelikamilisha hilo au tumezidi kidogo. Lengo ni kumtua mama ndoo kichwani. Kwenye swala la umeme na hasa umeme vijijini, ndugu zangu, maendeleo yasipoonekana hakuna anayeyadai. Miaka 15 20 nyuma ambapo hatukuota vijiji vya Tanzania vitakuwa na umeme, hakukuwa na kelele za umeme. Lakini tulivyoanza kupeleka umeme vijijini na watu wakaiona raha ya umeme vijijini, sasa kelele ni nyingi sana. Kwa hiyo maendeleo huzaa hamu na inaleta kelele. Niwahakikishie, kwenye umeme vijijini tunakwenda kumaliza vijiji vilivyobaki. Tukifika 2024 vijiji vyote vitakuwa vimepata umeme. Kazi itakayobaki ni usambazaji, kwa sababu kuna kupeleka umeme vijijini ukafika na usambazaji wa majumbani wa umeme. Lakini niwahakikishie kwamba ndani ya vyuo vyetu vya ufundi sasa tunafundisha mabwana umeme wengi katika fani mbalimbali, ili wanaotoka watusaidie na kazi ya kusambaza umeme vijijini. Na niwaombe wanawake wenzangu kutumia umeme huo kiuchumi, sio tu kujimurukia na kuona, lakini watumie kiuchumi. Swala jingine ni miundombinu ya usafiri na usafirishaji, hasa vijijini. Serikali zetu zote zimefanikiwa sana kurahisisha usafiri Na usafirishaji wa mizigo kupitia barabara, mizigo na watu kupitia barabara, kupitia maji, kupitia anga, kupitia reli. Tumejitahidi sana. Awamu ya tano imekwenda kwa kasi zaidi, na awamu ya sita tumepokea kijiti, nasi tutakwenda kwa kasi zaidi. Niwahakikishie kwamba tunakwenda kumaliza miundo mbinu iliyoanzishwa na awamu ya tano. Viwanja vya ndege vyote ambavyo vimeanza tunakwenda kuvimaliza, ukiwemo uwanja mkubwa wa kimataifa wa Msalato. Tunakwenda kuendeleza ujenzi wa reli ya SGR. Na kama mnavyosikia kwenye vyombo vya habari, kesho kutwa nakwenda Mwanza kuweka jiwe la msingi kwenye loti ya tano ya reli ya kasi. Lakini loti ya tatu na ya nne nayo karibu itapewa mkandarasi. Kwa hiyo tunakwenda kwa kasi hizo, ninawahakikishie tunakwenda kumaliza. Nikiwa Mwanza pia nakwenda kuzindua meli mbili zilizojengwa kwa ajili ya abiria na mizigo, lakini pia chelezo cha kutengeneza meli zetu zinazojengwa hapa nchini. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba katika nyanja zote za usafiri na usafirishaji tunakwenda kuweka mkazo mkubwa kumaliza miradi iliyopo. Lakini mkazo mkubwa na juhudi maalum tunazichukua kuiwezesha TARURA. Kilio kikubwa sasa hivi ni barabara za vijijini. Barabara za vijijini zinapojengwa umadhubuti wake unakuwa hafifu, na kwamba misimu miwili ya mvua barabara imeharibika, tunarudi zero, hatuna barabara. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia teknolojia ambayo tutaitumia kujenga barabara za vijijini ili zikae muda mrefu. Na tunakwenda kuiwezesha TARURA. Tunakwenda kuiwezesha TARURA kifedha na kiutaalamu ili wakafanye kazi hiyo. Kukamilika kwa barabara hizi, ndugu zangu, tumeambiwa hapa asilimia 70 au 60 na ya wanawake ndio wakulima, ndio wanayehenya kule vijijini. Lakini pia tumejitahidi kusogeza huduma za afya, lakini bado watu wanahitaji kutoka kuenda kwenye vituo vya afya. Kwa tukiwajengea barabara nzuri tutawapeleka haraka na tutapunguza vifo vya wanawake wakati wa kujifungua.